Unapokuwa unajaza application ya Green Card Lottery, ni watu gani unatakiwa uwaweke au uambatanishe katika hilo application yako au katika hilo ombi lako? Watu ambao unatakiwa uwaweke katika ombi lako ni spouse au nasema mwenza wako, kama ni mke au mume. Lakini wa pili ni watoto au kama una mtoto. Ndugu wa muombaji au wazazi wa muombaji hawaruhusiwi kuwekwa kama dependent wa yule anayefanya application ile. Na ninaposema spouse au mwenza ni yule ambaye mnaishi naye kihalali, yani ni kama ni mke basi ni mke wa ndoa, kama ni mume basi ni mume wa ndoa. Ambapo sasa siku ya kufanya interview kama mtakuwa mmeshinda hiyo Green Card Lottery, mnatakiwa muende na cheti cha ndoa. Lakini kwa upande wa watoto, tunapozungumzia mtoto au watoto, watoto gani ambao unatakiwa uinclude katika application yako? Watoto wa kuwazaa wewe mwenyewe, watoto ambao ni step children, alafu pia watoto labda wa mke wako au wa mume wako, lakini pia watoto ambao umewaadapt, tunasema legal adoption, watoto wale ulioadapt kisheria, hao pia ni wanahusika katika wanaruhusiwa kuwekwa katika application ya Green Card Lottery. Hairuhusiwi kumweka mzazi au ndugu yoyote wa muombaji, kwa sababu ukienda, hata kama utawaweka hao watu, siku ya kwenda kufanya interview watanyimwa visa automatically. Lakini kama umeweka mke au mume wako na watoto wako, hao ndio wana vigezo sahihi vya kupewa visa kipindi mnachokuwa mmeshinda Green Card Lottery na mnaenda kufanya interview katika ubalozi wa Marekani. Asanteni sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike na kuacha maswali nitayajibu. Asanteni sana.